Tajiri, hapa nipo Kigamboni Mji Mwema. Kigamboni Mji Mwema, leo kuna nyumba mpya hii hapa. Nyumba nzuri sana kama unavyoiona. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 180. Haya ni mazingira ya mbele, kubwa eneo lake ni square mita 600. Mauziano ya hapa ni serikali ya mtaa. Mita 23 kwa mita 30. Nyumba hii hapa bosi wangu, nyumba moja nzuri sana. Kwa wale ambao mlikuwa mnatafuta nyumba Kigamboni, nimekuja kwa kata kiu na nyumba hii hapa. Umeona? Hili hapa ni jiko la nje. Hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii hapa ni sebule. Hili hapa ni jiko. Hii nyumba ni mpya bosi wangu, nyumba haijawahi kukaliwa. Hii hapa ni dining. Umeona dining? Hii hapa ni sebule. Sebule ni kubwa, ina madirisha matatu makubwa. Wale ambao mlikuwa mnahitaji nyumba ni sebule kubwa. Umeona? Na huku tunaelekea katika vyumba. Vyumba vimefichwa kama unavyoona. Hichi ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni single, kina feni. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master. Master hiyo hapo, na chenyewe pia kina feni. Hii nyumba imekamilika. Nyumba imekamilika. Nyumba hii imekamilika bosi wangu. Umeona? Hiki hapa ni chumba ambacho ni cha tatu, ni master pia. Ngoja nikuonyeshe master yake hii hapa. Umeona? Master hii hapa. Nyumba ni mpya kabisa. Nyumba ni mpya, vyumba ni vikubwa. Hiki hapa pia ni chumba cha nne. Hiki ni chumba cha nne na chenyewe pia ni master. Umeona madirisha mawili. Huu ni mlango tu ambao unaweza ukapita kama unapita unataka kwenda sebleni. Umeona? Unataka kuzunguka hapa, unaweza ukatokea mlango huo. Unaona mazingira yake, nyumba ni nzuri sana sana. Umeona? Umeona mazingira haya eh? Nyumba ni hiyo, ina kisima cha maji, nyumba ina umeme, nyumba ina jiko la nje, lakini pia nyumba ina choo cha public cha nje. Kwa hiyo nakaribisha sana Kigamboni. Ufike hapa bosi wangu uje uchukue hii nyumba. Nyumba tumeamua kuitupa kwa bei ya shilingi milioni 180. Karibuni sana.